Lala na yeye na ako na kikitu akikuingiza unasikia ni kama uko leba, mtoto unazaa.
Kwa ilikuwaje?
Eh? Lakini juu ya pesa kitu ilikuwa nono, halafu jaribu kuambia mtu na juu hamjui sisi ni wakina nani. Basi hapo tunachimba kitu ni kama nini ya kaburi sasa, unajua hujashikanisha ni nini unachimba. Sasa venye sasa tuliona nyayo inakaa kama kaburi. Niuliza best yangu, nani anatangulia kuuliwa awekwe hapa sababu hatujui ni nini inawekwa hapa ndani. Niliambia nyayo Mungu, leo ni ile siku, kama kuna siku Mungu utanisaidia ni leo. Unaona? Sasa huyu mtu kamuuliza haifiki, akatuambia bado. Ndio akakuja kutuambia aliua bibi yake kimakosa, mwili iko kwa nyumba. Nafaa fanya nini? Ashika hapo chini, yani wekwa kwa hiyo kaburi. Sasa hiyo unajua unanyonya, unashika mtu unamnyonya mpaka unanini, unamuingiza vidole huko ndani mpaka asikie fine, mpaka yani alilisi yeye mwenyewe. Unaona?
Yeye ndio afurahie ama
Wewe yeye sasa, mimi ni mtu wake sasa.
Mhm.
Eh. Yaani nimfanye mpaka amuoge ndio anipee food yake nikule ikitoka kiletewa. Yaani sio ni doa naachanga ile chakula anatumana ibaiwe hapo kwa kantini.
Eh.
Sasa si niko hapo kama ni mkate anibaie, na alikuwa ananichunga fine by the way.
Alikuwa sasa nakufanya wewe kama bwanake ama kama bibi yake?
Sasa si mimi ni bwana yake. Sasa mimi ni mtu wake. Eh?
Na sasa hamkuwa ipatikana.
Ah, sio ukipatikana mwenye anapeleka mdomo kwa hapa akuunde. Kwa hiyo ni wale walikuwa ni kama hao ndio kusema hapo ndani. Ukijaribu tu ama ako hapa akugeuzie story yenye si yako.
Mm.
Sasa unaona nikakaa hapa, jana niliona nitoka hapo Langata kama nimenona vibaya sana. Juu ya kukula fine, unaona?
Ni kukula fine. Ulikuwa bwana ya mtu mmoja?
Basi si walikuwa kama mademu wawili, lakini sasa huyu kuna mwingine alikuwa mimi sasa huyu mwingine kitu ilifanya niachane na yeye juu alikuwa anataka nimfanyie vibaya, hata sasa chakula nataka kukupea ni ile unapewa hapo ndani.
Mm.
Si niruka kwa mtu ananikulisha fine hapa kando. Mkiingia kuna room mnakuanga mnawekwa hapo.
Mhm.
Unajua huwezi ingia na kuwekwa ndani hivyo. Mimi hiyo siku sasa ndio nilijua.
Mhm.
Sasa ndio muangaliwe. Unaona?
Mm.
Mfanyiwe search, mnasachiwa sasa. Sasa ndio hiyo kusachiwa sasa ndio vidole mtu anaingiza vidole na kukoroga. Unaona?
Mm.
Sasa ndio waone kama na sasa hiyo unajua uko hivi.
Umechuchumaa?
Yaani si sasa si ni hiyo sasa wasakishwe kila kitu wajue kama kuna kitu umeficha.
Mhm.
Hapo imagine unaona mpaka watu wenye si rika yako. Ng'ombe unaweka nini hii nini ya kiondo kwa hapa juu.
Mm.
Ubebana nayo tiribuka mbili ama tatu mpaka Kibera ukirudi na mguu.
Kibera.
Nilitoka huko kama huko niko black hapa.
Kiondo ni ya nini?
Ile ya kubeba takataka.
Mm. Oh.
Takataka zimejazwa ndani, sasa wewe unaweka hivi.
Mm.
Ndio sasa hiyo umebeba mpaka maorwes, madamu zinakumwagikia kwa hiyo nini hiyo zebra hiyo nguo nyuma kumejichora damu peke.
Mambo Naomi, uko mzima?
Poa. Niko poa kabisa.
Karibu sana katika Dela Documentary.
Asante.
Tukitaka kujua zaidi, wewe ni nani?
Naitwa Naomi Kemunto.
Naomi Kemunto. Tukitaka kujua hadithi ya maisha yako kutoka kuzaliwa.
Asante. Nimeshukuru sana kwa Mungu kutufikisha leo. Kwa kupiga asante kwa umeamka asubuhi. Na nimeshukuru kufika hapa kuongea na wewe. Nashukuru wale pia wako nyumbani wananiona. Asante. So mi story yangu kutoka utotoni, baadaye nimelelewa na maisha ngumu. Nikiwa mtoto hii mambo ya shule mi by the way nilikuwa naisikianga na huko nje. So mimi tulikuwa tunaendanga shule, mimi kwetu tumezaliwa watoto 9.
Watoto 9? Ukiwa wangapi?
Mi ni wa 4.
Mhm.
So sasa watu wakubwa hapa kwa hao wakubwa kuna msichana ndio mimi sasa mimi namfuata mara mbili kwa wasichana. Alafu vijana hapo. So mimi nilikuwa naendanga shule, imagine Ukienda shule asubuhi, unafika bado unarudi venye ulienda. Home hujakula kitu. Saa hiyo hata uji unaweza kuja lunch upate uji. Ukisha rudi shule kesho yake si umetuma pesa ya nini ushago hiyo wakati walikuwa wanasemanga hii ya kujenga. Sasa hiyo unajua umetumwa 350. Imagine utafika home na hakuna hiyo pesa. Vitabu zenyewe hata ukifukuzwa huna vitabu. But mamangu alistruggle na hiyo life. Babangu alikuwa Nairobi, alikuwa anafanya security. Ile wakati amepata pesa na warembo nayo huko.
Mlikuwa mnajuaje ako na warembo huku?
Huko sikuwa tunapewa manini, tulikuwa tunaambiwa ngoma na wenye walikuwa wanafanyanga kazi hiyo maeneo huko kwetu. So ilibidi kuna mzee mmoja alibidi tu aambie mamangu ukweli. Sasa ilikuwanga hiyo wakati pia ilikuwanga ile simu ya kutafuta ile simu ilikuwa inaitwanga aje?
Ile simu ya jamii.
Sasa na pesa bado unatumiwa kwa posta, unaendea kwa posta. Mamangu akitumiwa tuchwani anaona ako mbele maisha yake.
Tuchwani hiyo ni kwa siku ama mwezi?
250. Ah, mwisho wa mwezi unangojea end month. Sasa mamangu akishatumiwa hiyo na anaendea kwa posta ako sawa eh. Lakini masomo hakuna. Kumbe tulihangaika. Watoto wetu wakubwa hakuna mtu amesoma. Hawa wadogo at least mdogo ndiye alikuja akafanikiwa but lakini hakuandikwa kazi, kuna venye kuliendanga huko. Sasa mimi ikabidi auntie yangu aambie mama yangu anipeane niende kwa kina mama yangu niende kusomea huko, ataenda kunisomesha. Kwa kufika huko saitamani kukanyaga mpaka kwenu na mguu ni ile huwezi enda.
Ilikuwaje?
Huko nilifika nikakaa nikaa mimi ndio maid kwa hiyo boma sasa. Watoto wake wasome, wao wapikie, wafanyie kila kitu. Na hiyo wakati nilipata huyo auntie yangu akipika chang'aa. Usombe maji na wafanyakazi kutoka asubuhi mpaka jioni, shule hakuna shule unaenda. Sasa mimi nikaanza kujiuliza hii ni maisha gani na ni shule nililetwa nipelekwe? Kwani kulienda aje? Siwezi muuliza, ilibidi tu ninyamaze. Kafika wakati mama yangu akapanga kuja kusalimia mama yake huko sasa kwa auntie yangu. Mamangu aliniona akachoka, alilia mpaka machozi ikaisha. Kuuliza auntie yangu alimwambia sasa bado ndiye anafikiria kunipeleka shule. Akauliza auntie yangu, na hii wakati yote umetoa mtoto nini home, mbona mpaka sasa hii hajaenda shule? Si ungemwacha tu tukae na mashida zetu nyumbani. Mama yangu mimi kumalizana na huyu soso yangu akaniambia nifaa tuende. Nikamwambia hata si lazima nioge, tuende tu venye niko hivi. Niko tu sawa. Kufika home wacha maisha inichape. Sasa hiyo unajua niko 14 years at least manini zimemea matiti. He, wacha maisha sasa inaitwa maisha. Mabrother zangu hao wakubwa sasa wanakunywa pombe, wanawafuruga home. Hata hakuna kulala. He, ilibidi mimi by then nikachuana na mtu mwingine hapo boyfriend. Ana boyfriend pia ameanza kunipeleka fine fine. Vile tulikuwa tunadate na yeye unaenda. Baadaye mimi nilibaiwanga simu kubwa sana kuliko ya baba yangu.
Na huyo jamaa?
So mimi akanibuyia hiyo wakati kulikuwanga na simu ile iko na aerial. Sasa hizi tu simu ndio tulikuwa tumeingia Motorola 1 C113. Hey, juu jamaa unibuyia hiyo simu. Ukienda kumuona na kuachia dawa nakwambia uende uweke credit. Na sasa hiyo amekufanyia shopping. Si mimi ukakaa na yeye kudate na yeye hivyo hivyo ndio kuniingiza box. Si mimi ingia ingia na yeye kwake kaniweka sasa kaa bibi na bwana. He, wacha ile nini venye nilikaa hapo venye nilizaa mtoi, yaani kukaa kaa nikashika mimba nikazaa mtoto. He, maisha ikakuwa fine aje, home unapeleka shopping kila wiki. Kana hadi maisha imeanza kuchange home. Kama brother zangu sasa ikafika mahali wakanyamaza juu walikuwa wakifanya hivi, mimi niko hapo niwaeke ndani. Sasa watanisumbulia mathe na venye ako na mastress. Sasa kama wanakunywa mapombe zao kwenye wanatoka, si chakula wameachia mathe, unaona? Alafu wanarudi wanasumbua mathe home. Wakabidi watulie. Sasa tukakaa na huyu mwanaume nikizaa mtoto wangu mkubwa, nilizaa 2007. Sisi mimi waandikiwa mpaka maid.
Na bwana sasa.
Ikasema mpaka ikasema hata wale wenye wamesoma wamemaliza shule. Sinaona tu tuko the same. Shule bado niko sawa, watu wetu wanakula fine. Unaona?
Nikakaa hapo, maisha iko sawa kabisa. Hakuna kitu inakusumbua kwa akili. Wazazi wangu wako home nyumbani, baba yangu naye ameshapotelea Nairobi na wasichana. Ilifikanga hadi akafika hatumi pesa nyumbani. Kukaa sasa, si nikashika boli ya pili. Nikalea mtoto wangu akafika miezi 8. Mimi ndio sasa uanza kuona mamuvi kwa hiyo boma. Mwanaume anaenda, alianza kuchange tu design sielewi. Anatoka kwa boma, anaenda, hakuna kitu amewachia. Ukienda kumuuliza ni masirabu tu, unagongwa kitu iko. Mpaka unajiuliza kwani tena Mungu maisha imechange, kwani Mungu nilikosea wapi? Mimi husukumana na yeye maisha hivyo, akinichapa ilibidi tu mara mwisho nikamwambia nyawa mahali imefika na vitu nimeona na hii macho yangu. Unampata hadi mrembo amelala na yeye na usijaribu kumuuliza.
Amelala na msichana mwingine.
Na usijaribu kumuuliza juu ukimuuliza hiyo ni vita. Mimi ilibidi nichoke nirudi home na watoto wangu wawili. Kufika home maisha ilinilemea sasa. Sasa hiyo sasa babangu asatoka Nairobi anakuuliza watoto ni wa nini umempelekea kwake kwa boma. Sasa mimi sasa ilibidi tu nijiongelele na huyu babangu kaenda kumpembeleza nikaona tupatani. Nikabidi niongelesha mama yangu. Mamangu pia akamwambia sasa kama maisha isharibika na maisha imeenda hivi na we mwenyewe hukuteki nini nafasi mzuri ya kusomesha watoto, ulikuwa unasema hakuna pesa, angalia venye watoto maisha imeenda. Hakuna mwenye amesoma saa hii, hakuna maisha yenye hao watoto wangu wako nayo. Sasa ibidi babangu atulia nini nirudi hapo kwa boma. Kukaa nilikuwa nainamisha kichwa hivi nasikia ni kama inakatikia huko juu ya stress. Mimi ukakaa hivi mtoto mpaka anakutesa chakula unapea mtoto uji, na huyu mtoto wangu kwanza mkubwa ni ule alikuwa anatoka kwa barabara anaeleza watu venye tumekunywa uji ndio tukalala. Hiyo kitu ikaniuma sana, lakini sasa ilikuwa ibidi sasa tufanye hivyo. Unaenda kibarua unapewa 200, ukikuja huyu mtoto mdogo anataka umbaie pampers. Unaona? Hakuna kitu ingine una nini unapata kwa hiyo pia hiyo kibarua. Si mimi ilibidi nikoroge sumu, nataka sasa nikimalize na watoi wangu wawili.
Ujue.
Mimi sikuwa hii dawa ya ng'ombe, nikaenda nikakoroga tu vizuri na nikakalisha watoto wangu hapo. Sasa ilikuwa nipee watoto nimalize, ndio sasa mimi next ndio nikunywe. Si mama yangu naye ni God alimpitisha hapo. Mama yangu akaniona akapiga nduru. Kupiga nduru si baadaye mpaka alikuwa kwa nyumba akatoka. Mpaka watu wakastuka hiyo side wakakuja wenyewe wakapata nimekoroga nini sumu. Si ndio watu waliniongelesha hapo wakaniambia Naomi, hao watoto hawana hatia yoyote hata ukiwamaliza. Pia wewe ukikufa hakuna kitu yoyote. Si wewe ndio utanini, wewe ndio utaenda utakuwa uko umesumbua wazazi wako pia stress. Lakini pia unajua ukisaa dedi yako isaisha. Si mimi yenyewe nikasikiza sasa nikaanza hizo mavibarua zangu. Nikafanya mavibarua hapo, nikaona bado maisha haiendi poa. Si pia hii vibarua ushago unaenda kibarua saa ingine mtu akulipe ama akwambie kuja kesho kutwa. Saa ingine uende upewe wanchwani, hiyo wanchwani hakuna kitu unafanyia. Sasa unaona sasa hiyo sasa mpaka huyu mtu wangu sasa hata simu hapigi. Hata hataki kujua venye watu wangu wana nini wanaendelea watoto wake. Mimi sasa kuna kitu ilinistua mpaka nikamwambia enyewe ningekuwa najua kudili na pisto vizuri ningekuwa nimeshamaliza na hiyo pisto. Juu sasa nilimpata sasa anadate sister yangu mwenye tumezaliwa naye kutoka tumbo moja.
Ana date sisako. Ulijua aje?
Sister yangu sasa alikuwa ameniachia simu. Alikuwa ameniambia ako na boyfriend mahali, lakini sikuwa najua boyfriend ni nani ako na yeye. Alikuwa ameniachia simu. Kuniachia simu si ile harakati ya kupiga simu sasa ndio waongee na yeye. Nikaona namba ya mtu wangu hapo. Kuchukua simu akasikia nimechukua simu, kuchukua simu akasikia sauti yangu akakaa. Imagine mtu anatutumia masista wawili, yeye anajua kitu anafanya lakini mimi na sister yangu hakuna mtu anajua.
Sisako hakuwa anajua huyo ni bwanako?
Hakuwa anamjua juu ile wakati alikuwa anakujanga home hakuwa anampatanga. Sasa mimi sikungoja sister yangu kumuanza kumuenjoy hapo kumuuliza fanya huyu mtu amempigia simu fanya sasa sister yangu si aniambia huyu mtu ako fine ako do, unaona? Imagine mimi hivyo ndio nilichukia sister yangu mpaka leo hii sijawahi ongea na yeye.
Kwa nini hakuwa anajua?
Hiyo kitu ilinitoka tu, yaani nilimuuliza hivi ndio kunaendanga ama hivi ndio Ni ile tu yani natakanga kumsamea lakini bado hiyo kitu inanisumbua kwa roho.
Kwa nini na yeye alikuwa innocent? Hakuwa anajua kama hakuwa anajua bwanako.
Sasa unajua sasa pia huyu mwanaume wangu
Bwana, maybe ukichukia tu mwanaume wako kwa sababu sister yako hakuwa anajua, sister yako alikuwa innocent.
hiyo kitu sijui yani kuna venye nilifeel kwa nini kwa roho yangu. Yani haijawahi toka mpaka leo hii, hata kama nampata home tuongeleshane.
Unajua hiyo kuumia.
Tutaiongeleshana na yeye fine hivi eti niko nini kabisa na yeye.
Unastahili umsamehe kwa sababu makosa si yake, makosa ni ya yule bwana wako.
Nikajaribu lakini bado hiyo kitu inanisumbua, kuna venye nasikianga.
Hata najua ni mzito, lakini dadako hana makosa. Kama hakuwa anamjua,
Hata yeye by the way alibaki kama amestuka.
unastahili tu umsamehe.
Huyu mwanaume nikamwambia kuliko nimfanyie kitu mbaya, wacha tu tuheshimiane, tusiwahi patana na yeye mahali. Hata salamu zake sitaki. Hiyo kitu nilifeel, sikufeel poa.
Iko na uzito. Na dadako aliendelea na uhusiano na yeye?
Mimi hata sikutaka kujua.
Uli just uli move on tu.
Sijawahi hata sijawahi ulizia hiyo story tena.
Kutoka hapo iliendelea aje?
Sasa mimi kutoka hapo si nikaenda hiyo town ya kwetu. Sasa ma stress ni to maisha, yani maisha imekuwa maisha sasa nikasema sasa hapa maisha, sasa hii maisha yangu imeharibika. Mimi hata nikaanza kufuta hadi fegi. Niliingia hapo town nikachukua nyumba hapo, kapata kibaba kingine kanikombolea nyumba hapo. Venye alinikombolea nyumba, si mimi mbaba hajui kwenye naishi. Alikuwa na doo mbaba. Kaona at least hata watoto wangu nawasaidia home, unaona. Sasa mimi venye nilichukua hiyo nyumba sasa kuna mahali kwingine kulikuwa hapo nyuma, kulikuwa kunauzwa chang'aa. Sasa mimi hii kutembea na mabeste hii. Si mimi nikaenda hapo kwa hiyo pombe. Sasa tukaanza kukunywa pombe. Mimi sikuwa nakunywanga pombe, nilikuwa nasikia hata harufu ya pombe natapika. Si mimi sasa nikaanza kuonja pole pole, sasa nikakuwa mwalimu kuliko wale walinipeleka huko.
Kazi sasa kuikunywa ile pombe kwa wingi.
Yeah, kukunywa hata sioni mbele wala nyuma. Yaani sitaki kujua ni nini inaendelea kwa hii life. Kukunywa pombe sipata mimi nikapatana na mashali wengine hapo wanaume. Akaniambia Naomi mambo poa. Nakuona onanga hapa lakini sijawahi jua unaitwa Naomi, hata ni mwenye anauza pombe nimeulizia jina yako. Nikamwambia mimi naitwanga hivyo. Unaishingi wapi? Nikamwambia naishi tu hapa nyuma. Hiyo town ya hapo karibu na kwetu. Si mwanaume sasa akaanza kuniambia Naomi, mimi napenda ukuwe mtu wangu. Tukaelezana na yeye hapo, akanisindia hadi kwa nyumba. Sasa hiyo niko mlevi. Sasa yeye akanitolea hii sigara inaitwa Daniel. Sasa yeye alikuwa anazivuta. Mimi kunitolea hiyo fegi, si mimi nikaanza kuvuta fegi pia mimi nataka kusikia venye hata yeye anasikia. Kuvuta fegi mimi nilimwacha akikunywa Daniel nikaruka mpaka kwa supermatch. Sasa sigara yoyote mimi nakunywa navuta. Huyu mtu wangu tukapelekana nikaona pia yeye ako na pesa. Lakini sasa ile kitu nilishindwa na yeye mpaka venye hata kulienda, hakukuanga mtu anaonyeshanga kazi anafanya. Siku moja nikamwambia, akaniulizaje, mama nikuletee nini? Nikamwambia uniletee pombe. Pombe gani? Chrome. Sasa hiyo unajua ni saa 3 usiku anaenda kazi. Mimi sikujua ni kazi gani anafanya na sikutaka kumfuatilia sana juu niliambiwa kwao ni yeye kijana mkubwa lakini wako vijana wawili kwao ni masongo. Si akaenda kazi, asubuhi nimelala nikapata ameniletea pombe na bagi, hii bagi ya mgongo. Mpaka mamzinga zenye sijawahi iona. Pombe imejaa hapo, nikamuuliza kwani umetoa wapi? Akaniambia amebuy. Yes, mimi tukaendelea na sasa hiyo mpaka doa nakupea kama thao 10. Hiyo 10,000 si unaona utapanga maisha ya huko home venye umeacha huko. Sasa si mimi venye ilifika siku ingine wamepigana na mtu hapo kwa ng'ang'o hapo nyuma kwa pombe. Mimi huenda stage, alikuwa amepelekwa station, mimi huenda station. Kapata askari mwingine alikuwa ananionanga hapa ananijua mpaka China. Kuniuliza aje, Naomi mambo poa, umekuja kuona nani? Nikamwambia nikuja kuona fulani fulani. Ni nani kwako? Ni mtu wangu. He he he. Ndio niliona sasa movie mpaka nikaona mambo na macho. Askari aliniambia Naomi, kuna venye unaweza jua venye mtaachana na huyu mtu. Nikamuuliza kwa nini? Kwani anakuanga mtu mbaya? Huyu hata saa hii tukutolea files zenye vitu kamefanya kwa hii station peke yake files, unaweza stuka. Wewe jua venye utaepana na yeye.
Mimi sasa sikuchukua kama ni kitu iko serious sababu sijawahi ona. Basi siku ingine amenipeleka mahali bar. Kumbe ni wale wazee wakiingia kwa bar wanakunywanga wana maintain hapo vizuri, lakini usiku watakubeba kila kitu. Wakiingia ingia nazo. Sasa mimi hiyo siku si nimenini ameniambia Naomi nichukulie simu juu ID yangu. Nini sijachukua ID. Nikamuuliza kwa nini na hii miaka yako? Akaniambia hapana, bado sijafikiria kuendea hiyo ID. Mimi naye na ujinga yangu si niko hapa nimchukulie line. Nikamchukulia line nikamregister nikampea. Kumbe ni wale watu wanaitwa waizi. Mimi sasa hiyo siku si ametoka kawaida venye anaendanga, mimi sasa hii kuepana na yeye nimeshindwa kabisa juu ni ule mtu hata akikukonga hakuna mtu atakuja kumuuliza. Hata makarao wakiambiwa kwa mahali fulani wanamwendanga askari saba ndio wampate. Juu alikuwa ni mtu mwingine mbaya sana. Sasa mimi si nimeamka asubuhi nimepata simu yangu eti nimereceive 20K kutoka kwa hiyo laini yangu yenye nilimpea. Nikajua ni yeye ametuma. Mimi sasa hii harakati mimi napiga hesabu venye nitapika haraka nikule na nifue nguo zenye zilikuwa hapo niende kukunywa pombe. Niko harakati ya kufua sasa hapo nje. Kuangalia nyuma hivi nilikuwa nafua nguo sasa nilikuwa naenda kukamua. Nikapata watu wamefungwa kamba mabeste zake hivi na mabibi zao, kumbe wamepelekwa mahali kwingine huku. Wametandikwa, mwili wamefura. Nikaambia Mungu leo ni ile siku. Hao watu wa community boxing wale wa ushago, sijui kama unawaelewa. Wale wakiambiwa kesi wanachinjanga mtu ama wanamnyonga.
Huko Kisii.
Eh. Sasa mimi kuangalia nyuma hivi wakaniona wakaniuliza Naomi, mambo poa. Mabeste zake wanaonyeshana kwake ni hapa. Si mimi sasa roho huanza kupiga haraka haraka. Kauliza ni nini shida? Nikamwambia unajua fulani fulani ni nani kwako? Boyfriend wangu. Ako wapi? Nikamwambia mimi alitoka saa 3 akiniambia ameenda job. Kutoka hiyo saa 3 sijafanya nini? Hatujaonana. Eti unajua itabidi umtoe kwenye ako. Nikamwambia enyewe mimi sijui. Uzuri hao watu walikuwa wananijua. Wakaniambia Naomi kwenye umejiingiza ni kunoma. Si mimi waambia acha basi nini wakanisa kwao, nikamwambia kwao nasikianga ni hapo nyuma, lakini mimi mwenyewe sijawahi enda huko kwao. Si unipandisha pikipiki, wakanipandisha pikipiki na hao watu wote hao vijana mabeste zake. Hao wasaiba wasaenda kodi yenye walikuwa nao wasaenda hao. Sasa ni yenye walibaki hawakwenda nao hiyo usiku. Sasa wakanini tukapanda mapikipiki tukaenda, nakwambia vitu zilitoka mahali zenye walikuwa wameiba miaka 3 kwenye waliuza. Watu walitandikwa.
Kwenye walikuwa wameuza.
Eh. Sasa bado hawakupata zile zenye zilikuwa zimeibiwa hiyo siku usiku. Wakatupa nini tena pikipiki eti kuna mahali tunaelekea hapo kwetu kuna shule inaitwa St. Peter's iko academy iko karibu na mto. Nilifika hapa nikapata mabibi zao mabeste zangu wamechapwa. Mimi ile design niliekelewa nyaunyo, niliambia enyewe kama mnataka kuniua mniue tu, lakini mkao mkijua mimi kitu mnaniuliza sifanyi nini, sijui. Na wale wakafikiria wakanini wakaambiana wakasema huyu madamu wenyewe tumekaa naye hatujawahi ona akiwa na hii ujinga, unaona? Si ilisemekana sasa kama unajua mtu wako sio mwizi, uingie kwa mto ulete chura mwanamke.
Ati ulete?
Chura mwanamke kwa mto.
Uingie kwa mto ulete
Chura mwanamke. Eh. Sasa mimi nikawauliza chura mwanamke inakaanga aje? Sasa hiyo unajua wengine watu wa hiyo kijiji wanadai petroli iendewe tuchomwe. Eh? Sasa si watu wakasema hawa hawajui chura mwanamke penye inakaa. Sasa hiyo sasa uzuri kuna mtu alikuwa hapa alitusaidia sana na mahali yako Mungu tu ambariki kabisa. Alipiga police station simu. Sasa hiyo unajua petroli imeenda hao vijana waingizwe na sisi. Petroli isaendewa hapa tauni ya kwetu. Sasa hiyo sasa inasema Mungu enyewe mahali nitaacha watoto wangu ni wewe tu. Ng'ang'ania watoto wangu. Hao mimi sijui ni nini inaendelea. Saa kidogo tukapata maskari wanaingia na nini Grand Tiger. Wakatuliza watu wakawaongelesha, ndio tukaingizwa kwa hiyo gari tukapelekwa station. Kupelekwa station Hao mama waliambiwa watoe do watoke. Mimi nikamwambia nyewe mimi sina pesa. Na nikamwambia hao mama nyewe mimi siwezi peana pesa kitu sijui, unaona? Kitu umewekelewa na hujui kabisa. Sasa si mimi huyo mama penye walitoa do hao watu wa community wakakuja wakaniambia, Naomi, unajua nini? Penye unatoka hapa saa hii usiku hii leo hii, uhame hii town kabisa tusiwahi kuona. Unaona? Ilibidi sasa ndio mpaka niende niongelesha babangu. Babangu naye akasema yenyewe mtoto wangu hiyo ni uongo. Ilibidi aende kuongelesha mkubwa wa community huyu boxing. Ndio sasa achane na mimi. Na mimi sasa kuepana na huyu jamaa, si mimi pesa yangu alikuwa ameniambia kuna mtu anataka mfanyakazi hapo hapo Kisii, lakini sasa hiyo si Nyamira. Masimba kwa club. So venye aliniambia hivyo, mimi kitu niliambia landlord, utakuwa unaona pesa yangu kwa simu, lakini mimi kufika hapa kwanza wacha niingie niendaende. Juu hapa sitarudi saa hii. Juu mambo already mimi mambo ishaniharibikia na sijui ni nini inaendelea. Landlord akaniambia si ungejaribu kukaa na Naomi juu hujawahi ibia mtu na wewe umenini tumekaa kaa na wewe hapa hata kama tumekaa muda kidogo nimekusoma soma, unaona? Nikamwambia hapa sitaongojea nione ingine next. Si mimi hujituma sasa pale Masimba, unajua sasa hiyo ni huyu jamaa sasa nipea mimba na sijui. Mimi nikaenda kwa hiyo bar sasa hiyo bar ilikuwa inaitwa Lifestyle. Yenyewe ni Lifestyle. Kufika pale kwa hiyo bar, wanaume wako na pesa. Mimi naweza kuongea na huyu mwanaume huyu mwenye club sasa mwenye bar akatuambia atakuwa mtu wa kaunta anamlipanga 8,000. Lakini kama wewe una serve atakuwa anakupea 45 45. Unajua saa hiyo sijui venye bar huuzwa. Hakuna kitu unajua story na bar. Unatumwa mpaka pombe unarudi kuuliza mara kaa mbili ndio ujue jina ya hiyo pombe vizuri. Alafu ukipita mkukuzwa kuzwa matako nayo. Naguza matako mpaka unarudi unastuka. Sasa kwani hii ndio kazi ingine nilikuja kufanya huko? Mimi saizi sasa nikaogopa kabisa mpaka nikaingiza baridi sasa juu ya hiyo kukuzwa na huku kukuzwa matiti. Na kama umekaa mtu amekubuyia soda ako hapa kukuza kuze mpaka umalize kukunywa na wewe ukiendelea kumaliza kukunywa hii kitu unakunywa. Juu saa hiyo umemwambia unataka kuromwa anakuambia kwanza unakunywa kwanza soda ndio nikubuyie pombe.
Pombe.
Sasa mimi baadaye ilibidi mwenyewe juu aliniambia nikataa kufanya hiyo kazi yenye juu club. Kazi ya club ni kukuzwa ama mtu achukue room mwende mlale na yeye. Na kama nimekataa hiyo, kama sitawezana na hiyo kazi, mambo ni mangapi? Aidha ni nini niache kazi ama niendelee na kazi. Mimi tukafanya ni sasa ilibidi nivumilie, lakini nikapata pia wasichana wengine wananipeleka na rada, unaona? Mpaka sasa ikafika nikazoea. Mimi kukaa sasa nikafanya hiyo club, nikafanya. Na ilikuwanga ikifika end month, kama uko na deni imepita pesa yako, kwa hapo mwenyewe akate hiyo pesa yote, na ubaki bado yeye ndiye anakudai, mpaka unauliza kwani ni nini ilinileta hapa tena.
Kwani ulikuwa unaenda den aje? Ni kukunywa ama ni nini?
Yaani kama customer amekuja, amekunywa pombe na ameenda kama huja nini, hajalipa bill.
Au no unaandikiwa?
Hiyo bill ndio unaandikiwa. So unaona sasa kuna sasa nikabidi nianze kukaa chonjo na nini na macustomers. Kuna wengine nilifuatanga wa vijana wa nduthi, ile kitu nilijionea. Nilifuata hao vijana kumbe wako mahali wamepaki nini pikipiki, wengine wamepaki mahali. Sasa huyu mwenye anafuata akaniambia tufike karibu na kwao anichukulie doo anipee. Kufika pale unajua saa hiyo ni saa 4 ya usiku inaelekea saa 5. Nilipata hao vijana mpaka nikastuka. Akaniambia ni nini sasa nataka uitishe pesa venye ulikuwa unaitisha ukiwa na kichwa ngumu. Unajua ilibidi sasa nitulie juu nimeona hapa ni kubaya. Nakwambia nilirepiwa na vijana wanne.
Aje.
Yaani ile design sasa si huyu amesaa kushikana, si alikuwa amesha nikaniambia nikileta kichwa sasa watafanya venye wanataka. Mimi sasa wako hapo sasa, mmoja akaanza kunirape ile kupiga nduru, nakwambia nilifunikwa hii mdomo. Walinirape mpaka nikitoka hapo sikukuwa hata na mguu ya kutembea.
Pole.
Yaani ushawahi umia unafeel kitu hakuna. Nilikuwa naumwa mpaka nashindwa kutembea, nasikia ni kama ile nini ile ni placenta ya mtoto imetoka nje. Ilibidi niende tu polepole nikapatana na mbaba alikuwa hapa, alikuwa anapita na pikipiki nikamwelezea, lakini aliwezekana anajua vijana, nikamwambia mimi siwajui. Ilibidi anipeleke mpaka kwa baa nilikuwa nafanya. Huyu baba mwenye hiyo klabu yeye ndiye alinipeleka hosi na pesa yake. Hizo hosi sasa nikaenda nikafurutwa ile maji ile sperms. So venye walinifuruta wakanipea na madawa. Nikarudi kwa hiyo baa nikaanza, nilikuwa nalia kila siku. Nauliza kwani Mungu nilikosea wapi? Mbona nipitie hii mambo yote? Kukaa kwa hiyo baa nikapatana na baba wengine walikuwa analetanga makaa Kisii. Sawa baba akaniambia, Naomi, kuna klabu ingine na huko njia ya kwenda Kilgoris. Unaweza enda kufanya kazi. Nikawauliza na sasa huko nikienda na venye nimeanza kuonea hii mambo hapa, kwani kutakuwaje huku? Kaniambia huko hata watu wanakunywanga pombe huko ni watu wamekomaa, ni Wamaasai tu wanakunywanga pombe na hawasumbuangi. Si mimi ikabidi sasa siku moja nikamwambia mwenye hiyo baa mimi naenda home. Si mtu wa makaa akakuja akanichukua tukaenda naye hivyo kwa hiyo baa. Kufika huko naye nikapata huyo analipa 3,000 end mwisho wa mwezi. Na
3K.
kukaa na yeye huyu mama anaweza kunywa pombe akikuja sasa, kama kwanza kama unalipwa kama kesho. Leo anaweza kuja akutoe nje na kuambia kwa umbwa ni nje. Na hakuna chakula anakupea. Sasa nataka ile design mnakosana ndio asikupee hiyo pesa, eh?
Ndakunyang'anye. Mkosane ndio akunyang'anye.
Ndio asikulipe. So nilikaa hapo kama miezi 2, huyu akaniambia, Naomi, sasa juu huyu mama naona mpelekani, juu mimi nilikuwa nimemwambia nyama mahali imefika kama siwezi lipwa na sijawahi kuwa na pesa yake juu ya nyama Masai alikuwa analipa vizuri. Shida ya Wamasai ni kukutaka kukutumia kiforce, unaona? Yaani kwa lazima hata kama hutaki.
Wamasai.
So yaani na watambuangi eti kitu yaani huyu anaweza kuja leo akutongoze. Ukishalala si wewe unataka do. Ukishalala na yeye kama leo. Alafu tena kesho rafiki yake ule ule mwenye walikuwa wanakunywa na yeye mlikuwa meza moja hivi. Tena akuje akutongoze. Juu mimi nilikuwa nataka do, mimi niko hapo niwashughulikie. Mimi nilikuwa nataka do nisaidie watu wangu mahali watu nimeacha nyumbani. Sasa huyu baba akakuja akaniambia, Naomi, fanya hivi, huku kuna design hii unaenda unachukua msitu kubwa, unakata miti, alafu unaanza unapanga inakauka, unapanga makaa, unaanza kuchoma makaa. Mimi sasa huko nikaenda nikachukua nini gunia, nikachukua mpaka nyumba, nyumba ni 500 huko. Nikachukua nyumba nikaweka nini mattress chini. Gunia ndio nilitanguliza kuweka, ndio nikaweka ka mattress kale ka inchi moja kale kadogo kale ka watoto nini ya shule, tule nini tudogo tule tu mattress. Hapo next nikagongelea hii nini ya msitu hii magogo hii ya kutengeneza makabati hizi. Na life ikaanza hivyo. So nikaenda nikaongea na baba mwingine, lakini sasa huko walikuwa wanapeananga do. Unaongea na mbaba kama makaa itatoka gunia 100, kila gunia unapeana hiyo makaa elfu, yaani 150 150 kwa gunia moja.
Ikiwa kama tax.
Sasa kama ni makaa 100 unapeana tu kila gunia 150 150, lakini yeye sasa hiyo kichaka huta nini hutamlipa, unaona? So mimi si nikabidi nitafute do niweka watu wanikatie hizo miti. Nikapanga makaa ikakauka. Venye ilikauka, yaani miti ikakauka tukapanga. Venye tulichoma hiyo nini makaa, makaa yangu ilitoka by the way gunia 40. Na saa hiyo mtoto wangu alikuwa ako class 8 anaenda kufanya mtihani. Nikasema yenyewe hii makaa itanipiga support sababu huyu mtoto wangu akiingia shule ndio nipate hata do ya kumuingiza shule. We, si nilichoma makaa ilikuwa ikujiwe kama leo sasa tuseme. Hiyo gari ilikuwa ikuje kubeba makaa yangu, ikibeba ya mtu mwingine, walikuwa wamepea maaskari nini. Hawakuwa wanapea maaskari, hawakupeana cess, yaani cess ni kama kupeana taisi ikipita na hiyo makaa.
So si hao maskari wakasikia hiyo gari imeingia na inabeba makaa mahali fulani. Si walicho nini hiyo makaa walipanga vizuri, saa ile gari inataka kutoka, maskari walifika hapo maaskari 7. Ilibidi wafurute hiyo gari mpaka station na makaa yangu, na saa hiyo unajua sijapewa hata shilingi. Wenye walivuta kufuatilia makaa yangu waliniambia niwapee 35,000. Sasa nitatoa wapi?
Na umetoa hiyo pesa yote kuchoma.
Ilibidi niwaambie hakuna haja, nyinyi chukueni hiyo makaa. So hata hiyo 35 hiyo makaa yenyewe haifiki hiyo do, unaona? Ilibidi nirudi yenye ilikuwa imebaki niuze, nipee baba mwenye hiyo kichaka pesa yake. Tukamalizana hivyo na nikanawa kwa nini kuchoma makaa. Sasa hao vijana wa kupeleka makaa ushago hapa sasa tauni ya kwetu Kisii. Wakaniambia, Naomi, pia unaweza anza kuleta pombe uanze kuuza. Ndio uone kama maisha nini itasaidika juu hapa Masai wanakunywanga pombe na wanakunywanga vizuri. Si mimi mtuma 10 lita chang'aa sasa nikaanza kupima. Hai si Masai mwingine akanikujia kwa nyumba akaniambia, Naomi, nataka pombe ya nini chupa moja. Akaniambia bado niko na pesa hapa, nimetoka kuuza ng'ombe. Nikamwekea hiyo chang'aa, tukaanza kukunywa na yeye. Sasa hiyo makastoma hawajakuja. Tukakunywa hiyo pombe, tukakunywa, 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 mimi sasa bado namhesabia pesa. Sasa ilifika wakati wa kulipana, Masai ananiambia niko na 20,000 hapa na kama unataka nataka tulale na wewe. Kuniambia tulale na yeye, nikamwambia kufika yenyewe makaa yangu imeenda, pesa ya wenyewe nimelipa, sina hata shilingi. Haya, hii pombe nimeanza kuuza, askari hata saa hii akatokea akanibeba, niko hapa nisonge nikiendanga. Ilibidi niambie huyu Masai anipe hizo doo tulale na yeye.
20K.
Alinipea lakini aliifanyia kazi, alikuwa anaikanyagianga, yani aliona ni kama sasa tumekuwa bibi na bwana. Bibi na bwana, juu sio ule mtu eti amekupea hiyo 20, mmemalizana na yeye hapo ni story imeisha. Kila siku akipata mnaongea na mtu hapo anataka kujua penye unaongea na huyu mtu.
Oh, hiyo 20K iko ya hiyo wakati.
Na sasa sio ilikuwa biashara imeisha. Sasa yeye alianza ni kama ni kila siku yani pesa yake. Yaani ni kama aliachia alipata bibi na akamwachia pesa. Nikakaa pia nikaambiwa huyu Masai mwenye nimeingia laini yake huyu anaweza kukutoa kwa nyumba hata usiku.
Kwa nini?
Yaani hakukuwa mtu mpoa, alikuwa ni kama jambazi, unaelewa? Si mimi ilibidi nichore sasa kurudi home. Hiyo najua Sasa mimi nirudi kwetu sasa juu hii maisha pia inaweza tena ama nikamatwe, unaona na hii chang'aa pia ama kuja, unajua huko walikuwa tena wanapenda kurape watu wasichana.
Ndio upotelee huyu Masai.
Wanaweza kuja kunifanyia kisanga. Mimi nikarudi home sasa. Kurudi home si nimebebea mamangu makaa gunia moja. Mimi swara ikapita hivi ikaninika kurosi pikipiki tukaanguka nikapata accident hii kidole yangu hii ya kubwa ya mguu. Nikaambia mtu huyu ni kama ni swara. Wacha tu turudi tupange kesho tuende. Kurudi mguu ni kama sasa hiyo nini accident hiyo nini kidonda ni kama ilikuwa imegusa mshipa ndani na sikuwa najua. Yes, mimi kufika hosi nikaambia huyu mtu wacha kwanza niende nikatoe lock sababu hii design na naona unataka kuniosa hiyo kidonda. Sasa akaniambia hapana Naomi, kidonda lazima tena itasonwa. Unaona nilikataa sinisone. Akaniwekea dawa, si ilibidi nirudi. Sasa kurudi si ndio sasa kukunywa vizuri. Nikaanza sasa kukunywa sasa mpaka mtu mwingine akaanza kunibaia pombe hapa. Sasa sitaki kujua. Juu hata hiyo uchungu ya hiyo mguu bado inauma. Mimi nikakaa hapo kama wiki mbili. Mimi nikarudi home. Hiyo nyumba yenye nilikuwa naishi nikaambia landlord, hata hii yenyewe hii miezi nimekaa kama sijakulipa, itabidi unisubiri, lakini nikipata do nitakulipa zote, ama nitalipa tu kama mara mbili tatu ndio tumalizane na wewe. We, kufika hapo kumbe nilikuwa nimeenda kupata maneno. Nilifika tu nikaacha mzigo kwa nyumba, makaa nikasema wacha kwanza nitoe lock kwenye nilikuwa nimependa kukunywa, makaa nitapelekea mateke kesho. Kufika pale kwa pombe, huyu mama ananiambia, na mambo poa. Tumekumisi. Nikamwambia mtu upoteanga. Na kuna kitu uliambiwa kweli ilifanyika hapa hii tauni ya kwetu? Nikamwambia hapana, aje?
Pia tukikwambia pia utakasirika ama utanini utafeel vibaya. Nikamwambia kama ni kitu mbaya, siku hapo mtu uzoee. Akaniambia unajua fulani na fulani waliuliwa. Nikauliza aje, lini? Mwezi fulani tarehe fulani, hiyo siku ndio nilipata hii accident ya hii mguu. Sitawahi sahau. Kumbe saa hiyo nikiumia mguu ndio mtu wangu anaenda kunyongwa. Sisi tuliamuka tukaambiwa community boxing, eti fulani fulani wamepatikana mahali wamenyongwa, wamehangiwa juu ya posti. Sasa wametoa mpaka ulimi nje. Mimi yenyewe sikuamini saa hiyo. Saa hiyo najua niko na mimba, niko karibu kuzaa mimba yake sasa. Ilibidi by the way niambie mama mwingine hapa tupite pite hapo kwao nione yenyewe hiyo kaburi, kaburi tu yenyewe nitoseke. Tukapita hapa yenyewe nikapata ni ukweli alisha dedi. Mimi sasa nilirudi kwa nyumba nikauliza Mungu, Mungu sasa hii ni maisha gani sasa? Angalia sasa ndio huyu mimba nimebeba, huyu baba yake ndio huyu amededi. Sasa hii life nitaanzia wapi? Kufika home na kuambia babangu kuona mimba. Babangu alinitoa siaka na nini na panga. Babangu alikuwa by the way kidogo tu aniue. Kama sio mbio nilimshinda.
Kukuwa na ukiwa na mimba na ulikuwa umemwachia watoto
Aliniuliza hao watoto wako na shida bado umeenda kukuja na mimba huku. Ilibidi mimi niende tu hiyo venye nilirudi hivyo hiyo sikurudi tena home mimi. Yaani hivyo ndio nilirudi hiyo town nikakaa hapo. Sasa ibidi huyu mama hapo nyuma niandike nianze kumuuzia chang'aa hapo kwake. Naenda nakuja nasanya tu nikasanya hiyo pesa bado watoi nasomesha. Mtoto wangu alikuwa primary. Ndio alikuwa class 8 bado. Hajafanya mtihani. Sasa hiyo hata sijui form 1 ataingia na nini. Unaona? Sasa ibidi nikakaa mimi nikasahau mtoi venye mtoi alifika miezi 4. Ilibidi sasa nichore kuenda home penye nitatoka. Sasa kuna best yangu alikuwa ameniambia bado Nairobi kuna uradi, kuna kazi. Ibidi nipeleke mtoto nyumbani.
after kujifungua
Kuzaa mtoto ako na miezi 3 sasa anaelekea 4. Mimi nikafika hapo home. Kwa hiyo niko na tupesa sasa nimefanyia shopping at least niwachanganya akili. Babangu bado ana nini, ako na uchungu na mimi lakini ni ile hataki kunionyesha. Unaona? Mimi uchora hapo mimi mwambia mama yangu acha nikuchukulie nini hapo salad hapa kwa duka. Si mimi huacha mtoi hivyo. Mimi niliacha mtoto wangu hivyo na miezi akielekea miezi 4 na nikatoka hivyo na huyu best yangu venye nilimpata. Akaniambia hiyo gari ni saa hii usiku tunapanda, hakuna kulala eti tukuje kutafutwa kesho tupatikane. Mimi sasa tukafika Nairobi. Nairobi kumbe alikuwa anaishi hapo, kuna hapo hiyo Equity ya kwenda Ngara hapo Mountain Coast hapo. Kufika hapo walikuwa wanaishi ghorofa ingine ilikuwa inaitwa Disney, kumbe ni lodging hadi juu. Mimi kuingia hapo sasa, si hiyo siku sijajua ni kazi gani napelekwa na sijui ni nini naendelea. Si niko kwa nyumba, nyumba tu walikuwa wamepanga nyumba vizuri, unaona ni mtu anaishi hapo. Mimi kukaa hapo kesho yake beste sasa ndiye aniambie nimuulize sasa kazi tunaenda saa ngapi? Ama unaenda kunionyesha hiyo job saa ngapi? Kaniambia beste hata hapa mahali tuko bado hapa tunaendelea kazi bado iko.
kazi.
Nimuuliza kazi gani? Eti hapa kazi ni kuamka. Mimi bana kwanza mara ya kwanza nilijiona kaa sijui yani hujawahi vaa nguo mpaka wewe mwenyewe ukitembea unajiangalia angalia kwani rada ni
Kwani hiyo nguo ulitoa wapi?
Si alikuwa nazo, sasa alikuwa mpaka nguo tunakaa kama tupanti. Alafu uso upako mpaka unasimama kwa kioo mpaka unataka bado ujipanguse ndio uone kama
Kama umepakwa vumbi. Makeup sasa.
Sasa ndio ukae smart sasa ndio ingie job sasa ilikuwa ni hiyo building hapo.
Yes.
Unaona? Sasa hapo ndio unakaa sasa unaongojea customer. Sasa kumuuliza sasa hapa kunaenda aje? Kaniambia hapa mtu akikuja akikuuliza soti ni pesa ngapi, unaangalia kwanza mtu ndio unampea pesa yenye unataka, unaanzianga thao 3. Akikwambia pia thao kwa hapo ingiingie na yeye.
Hakuna kuacha pesa yoyote.
Bora isikuwe less ya thao.
Hiyo si thao ni pesa mingi sana, utapata mwenyewe ako na pesa mingi kuliko thao.
Yaani mtu akisema sasa kama ako na 500, mimi yenyewe nikuanga naponga na yeye juu najua shida zenye niko nazo, mtoto nimeacha kwanza ni mdogo. Haya,
Siku ya kwanza ilikuwa aje?
Mimi siku ya kwanza by the way, ile kitu niliona hapo juu kwa mtu anakushikashika. Sasa hiyo kuingia kwa room bado sasa hiyo biashara unaona sijazoea, unaona?
Mm.
Ilikuwa tu ni kunyapitia, lakini sasa ilibidi sasa siku ya kwanza si mimi sasa hiyo niliogopa, ya pili sasa si ndio sasa nikaanza at least nikaanza kuona uradi yao venye hata hao venye wanafanya.
Mm.
Mimi kusikasika dudosi niko hapa sasa nione pesa ni mzuri na pesa imeanza kuingia ingia.
Mm.
Mimi niko hapa nizoee hiyo kazi sasa mpaka sasa hiyo kufaa sasa. Ile tu wiki ya kwanza ilikuwa kazi ngumu sana, lakini sasa venye nilijua venye manguo huvaliwa.
Mm.
Ai, iko hapo nifanya sasa venye kunafaa. Huko sasa kuna mzee mwingine nilipata Mkongo. Ako na kitu.
Mzee mkongwe.
Mwanaume.
Mm.
Alikuwa mwanamuziki hiyo wakati sijui yaani hizo wimbo zake zilikuwa zinaimbwangwa aje.
Mm.
Hey, akaniambia hata nimuitishe ngiri 10 hana shida na mimi. Bora nifanye venye anataka. Kuingia kwa room, toa nguo, si mimi nafikiria ni ile design nimezoea.
Eh.
Kufika bara nakwambia uchukuse matiti uchingize vidole huko chini mpaka wewe mwenyewe urelease, yeah?
Urelease. Mwenyewe sasa mwenyewe ameketi tu.
Ako hapa amelala kwa kitanda.
Mm.
Anakuwatch, yani ni kama anawatch TV.
Mm.
Yenyewe pesa tulikuwa tumepanga na yeye ilikuwa kama 10 nini ilikuwa 10,000.
Mm.
Mimi sikukataa.
Mm.
Hapo ni chini mpaka nichinyonya matiti. Kujiingiza vidole.
Mm.
Ai. Imagine kumaliza hiyo story yote baada nakwambia nakudai. Kama ni doa na kuingia, ni anakuongezea.
Mm.
Hey, naona vituko by the way.
Ni vituko gani ushaifanyishwa hadi ukaona ai zi maziga ombwe ni ushaipitia katika hiyo kazi?
Sasa ndio hiyo nakwambia sasa after kwa nini huyu si akaniongezea do tukalala na yeye na ako na kikitu akikuingiza unasikia ni kama uko reba. Mtoto unazaa.
Ilikuwaje?
Lakini juu ya pesa, kitu ilikuwa nono halafu ni fupi nono. Mimi sijawahi ona kitu kaa hiyo. Sasa ilibidi juu ni do nivumilie tu. Lakini bado nilitoka hapo nikaenda kutibiwa juu sikuwa nasikia faili huko chini. Unaona?
Mm.
Mimi kutoka hapo by the way, mimi kutoka hiyo disin sasa. Best yangu kidogo tu utawahi ingia kwa room mtu anakutishia venye anataka kukudunga kisu.
Kwa nini?
Juu sasa saa hiyo si umeingia na yeye, labda mmeelewana kama thao 3.
Mm.
Sasa best ako hapo mtu amekutumia amemaliza. Mzee kwanza yeye mwenyewe amekuingiza hadi vidole, unaona?
Mm.
Sasa hiyo mtu anakuambia nataka ulale hapo, nataka nikukule mbele na nyuma. Sasa hiyo si ni pesa bado unatafuta. Unajua kama hiyo sasa mbele na nyuma unaona. Mimi nilitumiwa mpaka nika nini hiyo kutoka hapo sasa ni by the way mimi nakuanga na shida ya tumbo. So ile kufeel ile mauchungu unaona. Natoka hapo juu natafutia watoto haki, watoto wangu wakuwe na wakue, yani unaona venye wanaishi kuni promise mama nitakuja kukua pilot nikununulie gari juu ya mashida umepitia.
Mm.
Naambia Mungu yani atende tu. Juu yale nimeona, ya kuna siku Mungu atanitoa hapo. Mimi nilienda nikatibiwa juu nikitoka hiyo nyuma na mbele hiyo naye sikufeel poa. Unaona? So hizo ndo alikuwa amenipea ilibidi tu itumike kwa hizo dawa. Juu yeye alikuwa ashaenda. Unaona?
Mm.
So mimi kutoka hapo pia mtu unaona kama huyu sasa alinitumia hivyo after kunimaliza nimeenda hosi nimetibiwa tena kurudi hivi kukaa kama wiki moja na nusu.
Mm.
Kuingia kwa mtu kwa rumu sasa ndiye anataka kukunyonga hivi. Eti mmeelewana kama thao 7.
Mm.
Uko hapo mnyonye mboro venye anataka. Na baada kwa hapa akudinye. Eh? Enyewe shida ni mbaya. Mi by the way hiyo kisu watu walinitishia kama mara mbili tatu. Ya tatu sasa hiyo mimi kunyongwa hivi mpaka mtu anataka kunishikia kisu hivi anidunge. Yeah, mimi niliambia best yangu hii mambo next hapa naona kama kuna kifo.
Ni vituko gani sana ushaifanyiwa huko hivyo?
Huo vituko sasa si ni hiyo mtu anataka kukuingiza vidole akuchokole venye anataka unaona.
Mm.
Hataki kuona ni kama unasikia uchungu, yaani juu ya shida unaona. Shida ni mbaya. Hiyo mambo yaani pia kutishiwa hiyo kichwa nini kisu unajua pia Ukiacha watoto wako wako hapo wahangaike pia hao. So mimi ibidi pia ni kabla hata hiyo story nimalize kuambia huyu best yangu mimi nataka kuacha kazi. Sasa yeye ndiye alipatana na hiyo kisu anataka kuingizwa hivi. Sasa si wameingia na mtu customer client kwa room. Si huyu client alichukua hadi kisu anataka kumuingiza
Kumuingiza kwa wapi?
huku chini.
Kisu.
Eh, juu wamekosana huko ndani, huyu wanasumbuana juu ya do. Huyu anataka pewa pesa kwanza, huyu hataki kupeana kwanza, unaona? Sasa ile kusumbuana. Mchukulia kisu anataka kunini kumuingiza huko chini na sasa hiyo amemzika, ni ile tusikia sauti. Sasa hiyo sauti ndio tukakimbia tukaita masoja. Wenye walikuwa hapo. Tukamwambia room fulani watu wako ndani na ni kelele. Ni kelele. Soja kukuja walipata huyu mwanaume ako na kisu kwa mkono ndio amenini venye alisikia mlango ameirusha hapo kando. Huku mmenia ameshika huyu best yangu hapa hizi imekuja kunyonga. Si ndio usaidie huyu best yangu hivyo. Sasa venye alimsaidia mimi yenyewe nikaona hapo mambo ni mawili. Aidha ni survive watoto wangu wataishi poa, lakini pia kuna dedi. Unaona?
Kuna kukufa.
Mimi nikapigia baadaye best yangu simu huku ushago. Sasa kumpigia simu nikamuuliza niko Nairobi na sina job. Mwanaume. Alikuwanga wa karibu na kwetu. Lakini sasa kutoka kitambo ni mtu nimezoea. Vile nilimpigia simu sasa, akaniambia kazi iko ni labda ya kuuza chang'aa. Chang'aa wapi? Hapa Kayole. Mimi nikakuja tukaongea na huyu mama akaniambia kila siku analipanga 300 ikifika jioni. Lakini chakula ni wewe unafanya nini? Wewe unajisimamia chakula. Mimi nikaanza kumuuzia sasa venye nilitoka huko nikakuja nikamuuliza na kuishi nayo, akaniambia yeye nyumba ya kuishi hataki kujua. Sababu mahali anauzia ni gate moja, lakini hapo ndani kuna viti, inabidi umuuzie pombe ukilala kwa kiti. Unaona? Hapo unapata mtu anakuja mpaka anakuambia nani hapa niko na punch. Si umalize kunini kuuza pombe tuendeende na wewe hivi. Sasa yenyewe mimi ilifikanga mahali nikaachilia life yangu, pesa yoyote ni kuenda. Unaona? Juu bora nipate do, saidia watoto wangu.
Upate pesa.
Watoto wangu ndio muhimu, ndio nini ya kesho. Sasa mimi kuuzauza pombe si nikachukua nyumba yangu. So kuweka nyumba mimi nikaweka nini vitu chini, nikasema maisha wacha nianzie chini. Juu pia hii nyumba kulalalala na ni baridi inatoka roho wewe inakonga hivi baridi, pneumonia. Eh? Mimi nikachukua nyumba nikaendelea kumuuzia pombe. Eh, kumuuzia pombe sasa. Siku moja maaskari wakakuja, wengine wakaruka hadi juu. Wakaingia ndani. Mwenye kuuza ni mimi, huyu mama alikuwa ashatoka. Makastoma tukakalishwa chini na hao maaskari. Wakaniambia nani alikuwa anauza, nikamwambia ni mimi. Mama mwenyewe ako wapi? Nikamwambia hayuko, ametoka. Pigie simu. Kupigia huyu mama simu, simu haifanyi nini? Haingii. Unaona? Kafikiria ni kama amezima simu, kwani amejua ni nini inaendelea. Sema pia hawezi jua ni nini inaendelea, akose kukimbia haraka ndio akuje kuongea na hawa watu, unaona? Sasa mimi nikapelekwa police station na hao makastoma wangu. Pelekwa police station tukalala hapo. Huyu mama venye alikimbia kuongea na hao maaskari wakamwambia hawataki pesa yoyote, lazima tufike station. Na pia hiyo station hakuna pesa atatoa, lazima tupelekwe kotini. Mimi nikakaa hapo station. Tukakaa hapo station, kesho yake si walikuwa wamekataa pesa, walipewa hadi 10K wakakataa. Unaona? Sasa venye walikataa, si mimi ilibidi sasa makastoma wenye nilikuwa nao watolewe. Juu kesho yake mimi ni kotini, hakuna kutolewa vidole.
Fingerprints.
Mimi sikutolewa. Kufika kotini, nikakuwa nimefungwa miezi ngapi?
2 months.
Bila faini, bila pesa yoyote.
Bila fine, bila Mm.
Bila hata shilingi. Mimi sasa hapo ndio nilisema Mungu wangu nitunzie watoto wangu penye nimeacha. Huyu mwenye nimekamatwa juu ya pombe yake hatasaidia watoto wangu. Wewe tu nimekuachia wewe ndio kila kitu kwa saa hii sasa. Si mimi sasa nilifika hapo nini penye bila faini sasa hiyo ndio nilikuwa nasikianga gari ya kupeleka watu mahabusu.
Mahabusu sasa.
Sasa.
Ndio kigari kinakuja na mwenyewe kigari kinageukanga hapo na madharau pia.
Mm.
Ni kirefu hata kuliko basi hizi za barabara.
Mm.
We ndio sasa nikasema Naomi yenyewe leo nimetosea kwenye inafaa.
Mm.
We tulibarakwa. Mimi nililia machozi ikaisha. Nikarudi yenyewe nikasema sasa kama ni hiyo ndani wacha tu niende juu hata nikilia hata nifanye nini hakuna kitu nitasaidika nayo. Kufika pale tukapata ilikuwa tumehesabiwa mpaka saba maharagwe na ugali. Sasa kufika hapo Langata tukaingizwa ndani. Kuingizwa ndani hapo sasa si tukawekwa line.
Mhm.
So sasa kama mimi ni mfungwa sijapigwa faini yoyote. Sasa tukawekwa hapo warai huko nayo hawatambuangi rika ama mtoto ama mtu amepita age yako.
Mhm.
Huko the same. Kwanza mimi niliambiwa kwanza kama wewe unauza chang'aa inaweza kuwa umesunda chang'aa huko chini.
Chini wapi?
Kwa kuma wako hapo wanaingiza vidole wakuchokole vizuri venye inafaa.
Mm.
Wewe kama umeweka madawa zingine za kulevya huko unakuja kupeana huko ndani. Ha?
Sasa watakutolea wapi ama inafanyika aje?
Sasa si ni ile mkiingia kuna room kwanga mnawekwa hapo.
Mm. Mhm.
Unajua huwezi ingia na kuwekwa ndani hivyo. Mimi hiyo siku sasa ndio nilijua.
Mhm.
Sasa ndio muangaliwe. Unaona?
Mm.
Mfanyiwe search, mnasachiwa sasa. Sasa ndio hiyo kusachiwa sasa ndio vidole mtu anaingiza vidole na kukoroga. Unaona?
Mm.
Sasa ndio waone kama na sasa hiyo unajua uko hivi.
Umechuchumaa?
Yaani si sasa si ni hiyo sasa wasakishiwe kila kitu wajue kama kuna kitu umeficha.
Mhm.
Hapo imagine unaona mpaka watu wenye si rika yako lakini juu sasa ni polisi.
Watoto ama wazee?
Watu wa age si yako unaona?
Mm.
Si watoto yani miaka si yako, pia wengine miaka imepita unaona?
Miaka si yako. Mm.
Mpaka unasikia aibu lakini tu ni ile nasema wacha tu juu hakuna kitu utafanya. Sasa mkimaliza kusachiwa kwanza mimi niliwekwa mahali kwa mlango mtu anapita kwa choo baridi. Eh?
Mhm.
Halafu nini hizi chawa kwa ukuta. Mpaka kila saa uko hivi tu kichwa.
Kuna chawa mingi.
Sana. Sasa unaona mimi sasa kitu ilinishangaza hapa sasa kufika kesho yake kuna ile kuangalia kama mtu ni mgonjwa.
Mm.
Ugonjwa wako iko aje, unaona ile kazi unafaa upewe. Unaona?
Eh.
Sasa sisi tukaangaliwa, kwanza mimi na best yangu mwingine sasa mwenye nilipata kwa seli best, tukipelekwa naye kotini.
Mm.
Sasa tulitumwa nini ya kupeleka tako nini Kibera.
Mhm.
Huko mpaka kuna samba ndio nilijua hapo Langata kuna mpaka samba.
Shamba. Eh.
Sasa hiyo unakuambia unaweka nini hii nini ya kiondo kwa hapa juu.
Mm.
Ubebana nayo tiribuka mbili ama tatu mpaka Kibera ukirudi na mguu.
Kibira.
Nilitoka huko kama huko niko black hapa.
Kiondo ni ya nini?
Ile ya kubeba takataka.
Mm. Oh.
Takataka zimejazwa ndani, sasa wewe unaweka hivi.
Mm.
Ndio sasa hiyo umebeba mpaka maorwes, madamu zinakumwagikia kwa hiyo nini hiyo zebra hiyo nguo nyuma kumejichora damu peke yake. Unaona?
Mm.
Ukishatoka huko umekuja sasa na tena usikae usupae kama kuna kitu yaani ni kama umerelax juu mtu ukionekana hivi utapewa job ingine yenye si yako, unaona?
Mm. Mm.
We, mimi sasa hapo sasa ndio nilijua mpaka kuna wanawake wana niningi wanarafiana mapenzi.
Wanapendana na wasichana wengine. Mm. Ilikuwa aje?
Si mimi sasa hapo sasa mimi sasa juu sikuwa na mtu anakuja kuniona huko.
Mm.
Hata huyu mwenye nilipepa na pombe yake hakuwa anakuja kuniona. Unaona ni shida shida, unaona?
Mm.
Sasa inabidi kuna mtu analetewa chakula fine toka nyumbani.
Mm.
Cha kwamba akwambia ukuwe mtu wake ndio hiyo chakula yake akwanga anakupea.
Unakuwa mtu wake na yeye ni mwanamke. Ilikuwa inakuwaje?
Inabidi sasa si ni hiyo saa ile sasa watu wamelala mnaenda mna nini mahali fulani hivi sasa. Hapo unanyonya, unashika mtu unamnyonya mpaka una nini unamuingiza vidole huko ndani mpaka asikie fine mpaka yani alilisi yeye mwenyewe. Unaona?
Yeye ndiye afurahie ama
Wewe yeye sasa mimi ni mtu wake sasa.
Mhm.
Eh.
Yaani nimfanye mpaka amuoge ndio anipee food yake nikule ikitoka ikiletewa. Yaani sio ni doa anaachanga ile chakula anatumana ibaiwe hapo kwa kantini.
Eh.
Sasa si niko hapo kama ni mkate anibaie na alikuwa ananichunga fine by the way.
Alikuwa sasa nakufanya wewe kama bwanake ama kama bibi yake?
Sasa si mimi ni bwana yake. Sasa mimi ni mtu wake.
Na sasa hamkuwahi patikana.
Ah, sio ukipatikana mwenye anapeleka mdomo ako hapa akuunde. Kwa hiyo ni wale walikuwa ni kama hao ndio kusema hapo ndani. Ukijaribu tu ama ako hapa akugeuzie story yenye si yako.
Mm.
Sasa unaona nikakaa hapa, jana niliona nitoka hapo Langata kama nimenona vibaya sana. Juu ya kukula fine, unaona?
Ni kukula fine. Ulikuwa bwana ya mtu mmoja?
Si walikuwa kama mademu wawili, lakini sasa huyu kuna mwingine alikuwa mimi sasa huyu mwingine kitu ilifanya niachane na yeye juu alikuwa anataka nimfanyie vibaya, hata sasa chakula anataka kukupea ni ile unapewa hapo ndani.
Mm.
Si niruka kwa mtu ananikulisha fine hapa kando. Ndio tuko.
Mkate inakuja na nyama.
Mkate, nyama, unaona?
Mm. Mm.
Mavitu tamu tamu.
Mm.
Stress nitupe niachie shetani, hata kama watoto wangu nitatoka kwenye kitasaliwa, wacha tu kisaliwe mbele.
Yaani ati uliingia jela ukiwa mkondo ukatoka umenona kushinda penye ulikuwa.
Na nilikuwa nimenona fine sana.
Na kuna swali watu maybe wanajiuliza hapa hivi. Sasa huyu mwenye anajitolea kukupatia chakula yake ya huko na yeye ataishi atakaja?
Si wewe unajua kuna penye alikuwa anachuana na hao watu wa kitchen.
Mm.
Sasa wakipakua chakula, sasa idi yake walikuwa anamwekea hata chakula mob.
Mm.
Sasa iko hapo akuchotee hiyo yake.
Mm.
Mimi nikaona hiyo ni ujinga anataka kunifanyisha sababu hiyo chakula hapo ndani mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe sasa niko hapo ni hiyo chakula ndio ni staki pia mimi. Na nataka nimfanyie ujinga. Si niko hapo niomoke na huyu mwenye ako hapa kando.
Eh.
Maisha ilisonga.
Na sasa na alikuwa anaridhika na hiyo mapenzi,
Sana.
na wewe hakuna venye ilikuwa affect?
Mimi niko hapa nimalize shughuli. Penye anataka.
Eh.
Sasa hapo ni mnyonya mpaka matiti. Nijai dunia yenyewe kuna lafu ya wanawake.
Ndio sasa wewe ukitoka huko hivyo ukuwe na ile tamaa ya kutaka kuwa like unapendana na wanawake wengine.
Aya naye niliambia Mungu pia asiniletee hiyo akili ikae kwa akili yangu juu mahali ilikuwa inaelekea ni kama ilikuwa pia nianze hiyo ujinga.
Hiyo ujinga iko kupata.
Yaani hiyo naye Mungu alinisaidia tu kupatana nayo.
Alafu ilifikaje sasa ukatoka nini?
Sasa mimi ilifika nikamaliza kifungo yangu.
Mm.
Huyu beste pia hata saa hii unipigianga simu niambianga niende kumuona. Bado yeye ako huko.
Bado hakuwahi toka
Katoka. Ni kama alifungwa sijui ni miaka 30.
30 years.
So anipigianga hadi simu hata saa ingine anamwambianga nimesota ananitumia hadi kasoo.
Anakutumia pesa akiwa prison.
Sasa anatumianga hiyo simu ya kunini.
Ndio wanakuuliza wewe anapataje pesa yenye anakutumia pesa yako prison na wewe uko nje?
Hiyo Kwa sababu wewe unajua hata penye tulikuwa na yeye huko ndani alikuwa analetewa kichere daily pesa. Sasa hiyo pesa ni kama alikuwa anaenda anaomba hapo kwenye imeandikwa.
Mm.
Ama anaambia hao watu wa hiyo masimu za hapo ama askari.
Mm.
Yeye ananirushia kama kasoo, unaona.
Ah. Na hiyo ilikuwa lini?
Mimi mwisho kabisa mimi pesa yake nimekula mwezi wa 4.
Yeah, ulitoka wapi? Ulitoka jela when? Prison when?
Mimi toka mwezi wa 4 ilikuwa kitu tarehe 13.
This year. Kumbe umekaa nje for how long?
Kukaa nje hapa
Kutoka nikaa sahii tuko mwezi wa 6.
sika miezi 2 na nusu.
Umekaa 2 months. Kutoka hali imekuwaje kutoka utoke?
Miezi 2 na nusu. Sasa mimi venye nilitoka huko ndani
Mm.
nikarudi tu kwa huyu mama kuangalia tu mama nilikuwa nauzia pombe, nikaanza kulia machozi. Nikamwambia nyawe, dunia ni duara, unaweza saidia mtu hata kukuja tu kuniona tu, hata nyawe hata ungekuja kunini, hakuna venye ungenisaidia juu hatukupigwa faini yoyote.
Mm. Mm.
Mimi nilielewa. Unaona?
Mm.
Lakini hata kukuja kuniona tu.
Hata kwa prison.
Nililia by the way machozi, lakini sasa ilibidi tena kwa nyumba yangu unajua nilipata kifuli. Mimi sasa kufanya nilitoka jela sasa Naomi ndiye alikuwa anaitwa Naomi, ndio niliachilia pombe mzuri. Takataka zote ni kufagia. Nyumba imefungwa.
Mm.
Haya, hapa pia huyu mama siwezi taka kuuza tena pombe ndio tena nipatikane nguo lingine.
Tena usiende tena ufungwe tena urudishwe prison.
Haya, tena unaona tena sasa kulala hapo, unalala kwa chang'aa. Huyu mama alisema yeye kwake hataki watu kwa nyumba, lala hapo kwa chang'aa. Hata chakula unaweza muomba akwambia kuna ugali labda haina mboga, uende utafute mboga ukule nayo, inabidi umwambie nisaidie hata na chumvi. Sasa venye huyu mama hata chakula ni shida kukupatia. Ukimwomba chakula anakupea ugali yenye haina mboga. Sasa inabidi umwambie nikusaidie na chumvi at least ujiokoe juu hata tumbo pia unasikia vibaya, unaona. Sasa hivi bado hapo kwa pombe unapata saa ile sasa njaa imekukasa kabisa, mtu anakuambia anataka kukutumia hapo akupea hata ruabi. Ubuy hata food ya kukula yenyewe unaona kuliko ni kondomu tu ametumia na kuingiza tu. Si ako hapo nimpatie. Anipe hiyo 200 nitumie watoto wangu so na nibaki na so. Maisha bado imesonga. So mimi sasa kuna siku niliamka asubuhi na hiyo siku ni kama nilikuwa na kismat hiyo siku. Hai nikanunuliwa pombe. Mtu anakuja anakuambia, "Naomi, chukua hii chwani uende ukakule kwanza." Si mimi sasa hiyo chwani ilibidi nisanye hizo mapesa niende nikanunue jaba na turusi. Si tukajisaidia na demu mwingine hapo mahali pengine hapo mahali tukawa hapo kwa ng'ang'o hapo juu sasa. Kukaa hapo si mtu Mungu nikasema Mungu wenyewe leo umeshuka. Kitu iko. Mtu kigali baridi. Ako kwa mzinga black and white. Mimi nikasema ungejua shida niko nayo hata hii pombe singekuwa najua kwenye inatoka. Sasa ikatuita na huyu best yetu. Tu uongea akasema anataka tupeleke out sisi mimi na huyu best yangu. Akatuambia mpaka doa akatuambia anatupea 2K. Sisi tukakubali. Kuingia kwa hiyo gari kwanza tukaweka hiyo mzinga ni kama sisi ndio tumebuy ile kumwaga tunamwaga.
Kukunywa.
Sisi upelekwa hadi hata hiyo nyumba hata mpaka leo hii hata ukaniuliza siwezi jua ni wapi tuliendanga. Si manyumba kubwa pia sionange kwa umbali, achana nazo ndani, vituko ziko ndani. Kutupeleka kwa hiyo nyumba sasa, unajua mambo iligeuka kama tuko ndani. Hatujui kwenye tumefika, hatujui hata kwa nyumba tumeingizwa iko aje. Sasa ndani ni kama umeingia kwa minister, unaona? Sasa kuingia na best yangu ukapata wanaume wengine wako mpaka na gani. Unaona? Sasa nilipata hao mabest hapo kaulizana nani rada. Kaniambia, "Naomi nyamaza, sasa leo ni kama kuna siku tunakufa ni leo." Unaona? Sasa kufika hapo huyu mwanaume akatugeuka hapo akatuambia ile kazi tumekuja hapa sio hiyo. Kwa tumeelewana mambo ya sex kwenda huko. Kufika huko sasa akatuambia mambo tumeenda huko sio hiyo yenye tunafaa kufanya. Kabisa kwani rada. Kaleta hii nini ya kuchimba chini. Mimi na best yangu tukachukua ile kazi nataka kufanya ni na kitu mumeona kwa hiyo nyumba msijaribu kuambia mtu na juu hamjui sisi ni wakina nani. Basi hapo tunachimba kitu ni kama nini ya kaburi sasa, unajua hujashikanisha ni nini unachimba. Sasa venye sasa tuliona yenyewe inakaa kama kaburi. Niuliza best yangu, nani anatangulia kuuliwa awekwe hapa sababu hatujui ni nini inawekwa hapa ndani. Niliambia yenyewe Mungu leo ni ile siku, kama kuna siku Mungu utanisaidia ni leo. Unaona? Sasa huyu mtu kamuuliza haifiki, akatuambia bado. Ndio akakuja kutuambia aliua bibi yake kimakosa. Mwili iko kwa nyumba. Nafaa afanye nini? Ashika hapo chini, yani wekwa kwa hiyo kaburi. Sasa hiyo unajua unafanya hiyo nini yote na hapa bado unasikia ni kaya roho inataka kutoka. Juu ile kustuka. Yenyewe ilibidi tufanye. Tuliingiza hiyo mwili tukarudisha mchanga. Takumaliza si mtu wa kunini piga simiti chini sasa ndiye akarudi. Akaitwa.
Umekoroga hadi simiti?
Simiti ni huyu mtu alirudi, yani aliitwa akarudi mwenye tuliacha hapo, yani tukiingia hapo tulimpata akitoka. Sasa kurudi kwake si ndio akaambiwa akoroge nini simiti, sisi tulirudisha mchanga. Akakoroga hiyo simiti, akaweka tiles tena venye zilikuwa zinakaa.
Ukiingia kwa hiyo nyumba huwezi jua kama kuna maiti imewekwa hapo. Enyewe mimi kutoka hapo nilikuwa na sweat tu nikiambia Mungu, Mungu nisaidie tu tutoe kwa hii nyumba. Na mahali tunaenda tufike salama. Si venye tulimaliza hivyo wenyewe tulitoka hapo. Tukasindikizwa tukaachanishwa na hapo nini inaitwa aje? Hapo karibu na City Mochari. Hapo ndio tulishukia kwa hiyo gari.
City Mochari ya Nairobi City Mochari ama huko Ngong Road?
Ilibidi sasa tupande gari ya tao ndio sasa tukuje na hii side. Hapa kwa mahali tunakaa sasa hapo kwa mama wa Ng'ang'o. Mimi yenyewe niliambia best yangu mimi mambo ya kufanya eti mapenzi na wanaume leo ndio ile siku nimeachana nayo.
Umeacha.
Sababu hebu niambie sasa kama tumepitia hivi na kuuliwa ingekuwa ni dakika ngapi?
Dakika chache tu.
So by the way, unaona mimi sasa venye nilifika hapo ilibidi yani mimi mwenyewe yani nijikalishe chini sasa bila hata mtu yoyote kuniongelesha. Nikaanza kujiuliza kwani Mungu ni nini nilikosea, sababu watoto wangu naona kama mtoto mkubwa ako form 3. Ananiambianga mama nitakuja kuwa pilot nitakuendesha na gari. Naambianga Mungu tu jibu. Sasa shida ni mtoto wangu nitamaliziaje shule, unaona? So mwingine ako junior secondary ako karibu kujoin sasa hiyo yenye inafaa kulipwa pesa, sijui kutaenda aje. So mtoto wangu by the way tangu wafungue hii term 2 mtoto wangu hajaenda shule, huwa form 3. Ako nje juu ya kukosa do, unaona? So mimi sasa kukaa hapa kujichukua meeting, unaona sasa pia hiyo pombe nilikunywa sana kama sina mwelekeo sasa, sijielewi yani. Ndio sasa nika nini shida ikaanza kulipuka ya tumbo sasa. Nikapelekwa Mama Lucy. Kupelekwa Mama Lucy nikatibiwa. Venye nilitibiwa, hiyo tumbo haikutulia saa hiyo. Nikaambiwa, daktari akaniambia niende ile scanning ya tumbo. Ndio sasa nifanye nini? Wajue ni shida gani iko ndani inaniuma hivyo. Sasa venye walichukua hiyo scanning, wakapata kuna shida ndani. So ikabidi tena wanitume CT scan. Sikuwa na doa hata shilingi. Unasikia? Ilibidi imagine ile kuumwa nilikuwa naumwa hapo, daktari mwingine alikuwa hapo tu akaniambia Naomi, wacha nikusaidie. Sasa nikutolee pesa nusu, hata nitaongelesha watu wa soso wako wa Mama Lucy. Wakunini wakutolee hizo zingine, ndio at least tufanyiwe hii scanning, CT scan. Nyo hivyo ndio Mungu alisaidia nikaangaliwa hiyo CT scan wakapata niko na shida ya pancreas.
Pancreas.
So hiyo pancreas kurudi nataka madawa daily. Kwanza hiyo tumbo ikianza kuuma, inaumanga mpaka unatambaa chini kama mtoto juu. Sasa ililetwa na hiyo shida hiyo pombe pia na stress. Juu mara ya kwanza waliniambia ni ulcers, unaona? So kila saa usiku mchana niko hospitali. Maana ukirudi mahali unalala hakuna. Unaona? Sasa ningependa at least kama kuna mtu ako na kazi, at least anaweza niambia. Kama kuna mtu ako na kazi. Pia kama kuna mtu anaweza nisaidia, at least nisaidie hata watoto wangu, unaona? Ama nipate hata nyumba yangu, nichukue watoto wangu wadogo niwalete Nairobi. Juu mimi saa hii yenyewe mimi story na pombe, hiyo naye niliipigia salute kubwa sana.
Uliacha.
Niliachana nayo.
Ulireform kabisa.
Sitaki mambo ya pombe.
Ukitaka watu wakusupport aje?
Nataka mtu kaa ako na kazi aniitie, unaona? Kaa kuna mtu anaweza nisaidia watoto wangu wasome pia kuja kukua, waendeleshe pia maisha yao mbele, ama wakuje ile ndoto wako nazo pia watimize, unaona? Kitu kaa hiyo, ama mwenye atakuzwa tu anichukulie hata nyumba, at least nichukue watoto wangu nikuje kuishi nao, unaona? Sasa hii mimi sina mahali pa kuishi, sina nyumba, sina nini. Haya, hii kingine ya kutibiwa last Mama Lucy waliniambia niende Kenyatta, hapo ndio watatatua shida yangu. Kama ni operation, wajue kama ni operation wataenda kufanya watoe hiyo pancreas. Na pia sina hiyo do, unaona?
Unaweza tusaidia na namba yako ya simu?
Namba yangu ni 0706 30 42 17.
0706 30 42 17. Irudia tena.
0706 30 42 17.
0706 30 42 17. Italeta jina gani?
Naomi Kemunto.
Naomi Kemunto. Shukran sana Naomi Kemunto kwa kuweza kukuwa na sisi na kuweza kutusimulia hadithi ya maisha yako.
Asante.
Kwa kweli, kupitia hadithi ya maisha yako, tumesoma mambo mengi sana na tumejua mengi yanayofanyika katika dunia tunayoishi. Kwa kweli, nitakuita mwanamke shujaa. Umepigana sana, umejaribu juu chini, umejipata uko kwa mambo ingine gumu sana ili tu upate pesa ya kuwalisha watoto wako. Na pia yenye uko na hope na uko na imani watoto wako waweze kupata masomo na wataweza kumaliza na waweze kukuweka na ukue katika hali poa na maisha poa.
At least hata mi nionekane mtu, at least nikae maisha poa.
Haki. Wapenzi watazamaji, mi nawaomba sapoti yenyu kwa Naomi. Mweze mtu mmoja tu, mjitolee tu, msapoti Naomi, at least watoto wake waweze kusoma. Mtu mmoja tu ajitolee, asponse mtoto wake hata mmoja tu aweze kumalizia masomo. Namba ya Naomi nimeiweka hapo hivyo chini. Pia kama uko na support yoyote, hata kama ni chakula chochote, hata kama ni 20 bob, anything, kupitia hiyo namba iko hapo hivyo chini, hiyo iko hapo hivyo kwa screen ni ya Naomi. Please msupport kupitia hiyo namba, chochote, anything ata appreciate. Na pia anaomba kazi, kama unaweza kuwa na kazi yoyote Naomi ataifanya, mfikie kupitia hiyo namba. Na pia kama uko na mahali unaweza mpea pa kuishi, atashukuru sana. Chochote Naomi ata appreciate kupitia hiyo namba nimeiweka hapo hivyo kwa screen. Asanteni sana kuweza kuchagua hii channel, mkatazama hii video, mkafikia hadi hapo hivyo. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana, nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki. May I see you in our next episode. Asanteni sana.